Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mtazamaji wa Moz Public TV, niko na Queen Dogo Zuu, lakini nipo na King Nyagomani. Mzee mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa eh?
Yaani niko poa.
Bwana umetisha ile kinoma noma.
Asante mzee wangu.
Hiyo ni kawaida yako kupendeza.
Lazima mimi nipendeze.
Mambo vipi?
Safi.
Kama kawa eh?
Yeah.
Umependeza sana. Pita hapa, pita hapa.
Asante.
Kaa hapa. Ehe, hapo sogea, sogea. Mtu kwa leo nani ameuandaa? Maana mmependeza ile kinoma noma.
Nyago.
Beberu. Ile tumezoea Beberu. Nimezoea kwa kawaida ni tunavyosikia yani, na tunaona kuna maneno mnakuwa mnarushiana na Kizoboi, na leo umekuja kumsupport. Nini hichi? Ni spirit yako iko vipi kiasi kwamba unaamua kumsupport Kizoboi, kijana ambaye anakuwa anatoa sijui niseme lugha chafu kwako, sijui niseme vipi?
Unajua hayo ni mambo ya mtandaoni. Oh, ngoja niwape wa madogo mtoto bwana. Maana bwana nisumbua.
Acha mtoe.
Ya, unajua nini? Mambo ya mtandaoni tuyaache kwa ya mtandaoni, na hii mambo unajua ndo siku yake muhimu ya Kizoboi ni leo.
Okay. Yeah.
Kwa mtu akioa lazima umuoneshe support yake. Kwa hiyo lazima tumsupport. Ila kikubwa tu mambo ya mtandaoni, mimi kama wao wanachukuliaga serious, mimi huwaga siko serious. Kwa hiyo alinipa mwaliko na mimi sina budi nije kumsupport. Unajua tujawa na ukubwa wote ule wa kujifanya sisi hatuwezi kuja kwenye masherehe ya watu kama biashara yangu itaharibika au nikifanya hivi ndio vitu vyangu vinaharibika. Bado ukiona msanii anafanya hivyo, yani bado anajiogopa. Kwa hiyo mimi sijiogopi, mimi naamini hata nifanye nini nitabaki kwa Nyago.
Edo, hii inaonyesha namna gani una ukubwa na una akili ambayo inajielewa. Unataka kumaanisha kwamba hata Follow Bugatti anapoandaa sherehe, anapokualika utatokea pia.
Mbona nishai kutokea na nikatoa mazawadi? Mimi mtu yoyote, mimi sina shida na mtu yoyote. Labda wao ndo wanatengeneza shida, mimi sina shida na msanii yoyote. Lakini ukiona naongea kuhusu mtu nataka nimrekebishe. Kwa sababu kuna muda wanajikuta wao wamemaliza wakati bado. Sababu ukijikuta umemaliza kwangu ni uongo. Mimi mzee nishafanya vitu vingi hapa kwetu. Mimi nina rekodi nyingi sana. Sana. Kwa hiyo wanafanya akipata views YouTube, akipata views wapi anataka nipandie mimi. Sasa uwezo kanipandie kwa sababu ya viewers YouTube. Twende platform zingine sasa. Je, wanajua Boomplay? Wanajua Audiomack? Hawajui. Kwa hiyo sasa kama mtu bado ananiingia kwa sababu ya viewers ya YouTube, mimi nakuwa bado mtoto. Na ndio maana nataka niwaelekeze. Sasa kama nikiwa nawaelekeza sio mbaya.
Okay.
Kwa hiyo nawaelekeza kwa sababu mimi ni mkubwa kwao. Lazima niwaelekeze.
Sawa, tuongelee swala hili. Kuna mwezi huu umehusika kwenye EP almost, yani tuseme mwaka huu umehusika kwenye EP kama mbili, album moja. Hii experience ya kuhusika kwenye vitu vyote hivi, alafu tukiangalia wengine bado bado kabisa. Hii experience na uwezo wa kuweza kumaintain hizi EP na album unakuwa unautoa wapi?
Uwezo ni kwamba na kutofautisha tofautisha kazi. Uwezo ni kwamba mimi nishawahi kuwaambia kwamba hichi kichwa changu kinaweza kikasema nitoe hiti zaidi ya 100, naweza nikatoa. Ndio kikubwa.
Okay.
Yaani mimi Mungu amenijalia uandishi tu basi. Kwa hiyo kikubwa mtu akiniletea kazi nitajitahidi verse yangu iwe kubwa. Na ndio maana kazi zangu zinakuwa zinaonekana ni bora. Kila EP ambayo ninashirikishwa na kila album, lazima ngoma ambayo nimeshirikishwa iwe kubwa, kwa sababu nitafanya vitu ambavyo mashabiki zangu hawakuwa wanategemea kama nitavifanya. Kwa hiyo kikubwa mimi ni mtu ambaye anabadilika. Kwa hiyo ninavyobadilika ndio kinafanya ngoma zao ziende sana. Ya, naamini hilo.
Kuna watu wanachukia wakiona unafanya challenge na mtoto.
Wachukie wapende, mimi ndo nishamchagua, utanilazimisha. Kama nimechagua kufanya challenge naye, shida wabembe huwa wanataka ukishakuwa maarufu huwa wanatongoza dada zao. Sasa mimi sina mazoea na madada zao na siwezi nikatongoza dada zao. Kwa hiyo sina muda wa kumtongoza dada mtu.
Umemchagua Malkia Zuu.
Acha wachambe, si wanataka dada zao wapate nafasi. Sasa anayewazibia risk ni Dogo Zuu. Kwa hiyo sasa wanataka mimi nimwache Dogo Zuu ili niende kwa dada zao, lakini haitowezekana mzee wangu.
Ndio tumeona kwenye nyimbo ya Janesto kuna video vixen yule. Je, yule anaweza akachukua nafasi akawa Malkia namba 2 Kirui?
Sasa ni mipango ya management, lakini sidhani kwa sababu tujana na mpango wa kumuongeza mwanamke kwenye kazi yetu.
Okay.
Huyu anatosha sana.
Sure.
Yeah.
Mbona kama hizi zinatamba sana mtandaoni, mtaani watu wanaongea sana hivi vitu.
Ndio maana nimekuambia ikiwezekana management ikakaa vizuri inaweza kufanyika, lakini kwa sasa hivi bado. Yeah.
Malkia vipi?
Safi.
Kwa bomba eh?
Yeah.
By the way, nirudie kusema umependeza tena na tena.
Asante.
Sawa. Sasa hivi unaonekana ni sio unaonekana. Sasa hivi ni mkubwa sana. Nini ambacho unahakikisha unazingatia uendelee kubaki kwenye huo ukubwa wako? Kwa sababu sasa hivi tukiangalia wanawake wanaofanya mziki mzuri hapa kwetu, wanaofanya mziki ambao unafuatiliwa sana na wenye nguvu ni wewe.
Azingatie kujituma tu na kupambana.
Okay.
Yes.
Hamna kingine?
Hamna.
Watu wanasema unawasumbua wake wa beberu.
Kuwasumbua kivipi?
Kwamba unawasumbua muda wote kwenye challenge, wenyewe wamebaki nyumbani.
Wale si wa nyumbani lakini. Yeah, wale ni wa nyumbani tu, yes.
Wakasema. Anyway, sawa. Sasa hivi tumekuja kumsupport Kizoboy. Labda tulikuwa tunahisi unajua Kizoboy ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Tulikuwa tunahisi labda Kizoboy angekunyakua kwa beberu, hiyo ingewezekana.
Yeah, haiwezi ikawezekana.
Acha kumkosea mke wangu heshima mzee. Acha kumkosea heshima. Tufanye interview, acha kumkosea heshima.
Mimi sidhani kama nina kitu kingine hapa. Nadhani swala la album na EP umeongea vipi mwaka huu tutegemee kuna EP nyingine? Mwaka huu tutegemee kuna EP nyingine?
Mwaka huu bado mimi bado nipo.
Bado mawe. Okay.
Mimi sijaachia.
Ndio kwanza umeanza.
Ndio nimeanza. Hao wameachia albamu ya Pembe to the World Vol ya Kirubi, wamenishirikisha, mimi sijaachia. Kwa hiyo mtegemee mimi kuachia sasa, mimi kama mimi.
Okay.
Nyago kama Manyago sasa. Kwa hiyo kikubwa naweza nikaachia albamu au EP, Mungu akipenda, Mungu akinipa muda.
Beberu kama beberu.
Kwa hiyo yote namwachia Mungu. Kwa hiyo kikubwa haitegemei chochote kile.
Okay.
Yeah.
Inaonekana verse zako zina nguvu sana. Kila nyimbo unayoshiriki inakuwa ni kubwa sana.
Ya, ni mikakati ambayo nimepangilia mimi mwenyewe na kazi zangu, kwa sababu nimepangilia kwamba kila collab nitakayofanya iwe kubwa. Kwa hiyo msanii yote ambaye atakanicheki mimi sasa hivi nafanya kazi ni ngoma iwe kubwa kwanza.
Leo tunamsupport Kizoboy kama msanii mwenzenu, itakuwa ni bei gani? Kumsupport Kizoboy ni nadhani Kizoboy ni msanii mwenzako na wote mnafanya vizuri. Unamsupport kama bei gani ndani? Au ni siri?
Oh, mimi hela yoyote ambayo itatoka mfukoni nitampa.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa tu ajiandae, kuna zawadi yake nimemwandalia.
Okay, asante. Nenda ukaenjoy, tukasupport watu. Malkia, waambie kitu wanawake wenzako hapo.
Nawapenda sana.
Nawapenda sana.
Yes.
Okay. Sherehe njema. Bana, huyo ni Nyagomani akiwa na malkia wake Dogo Zuu. Mimi naitwaga mtu na nusu, nilikuwa na director Boaz ambao tumetisha ile kinoma noma.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.